Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zedee Media, ni matumaini yangu ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana, siku zote mwanamke akiolewa katika familia fulani alafu akipendwa na ile familia, basi kwake ni furaha kubwa, kwa sababu ukipendwa na familia basi mume wako hana budi kukutunza na kukupenda, kwa sababu wewe ni furaha ya familia yao nzima. Kwa upande wa Zuchu bwana, amepata nafasi kubwa sana kwa sababu amependwa sana na familia ya mzee mzima Diamond, na kila mmoja hilo analifahamu, na kila mmoja amekuwa akishuhudia vitu vingi sana ambavyo familia mzee mzima Diamond imekuwa ikifanya kwa Zuchu kwa sasa, kwa sababu kwa muda mrefu walikuwa wameficha ficha sana mahusiano yao, lakini baadaye wakaja kuyaweka wazi mahusiano yao, na kwa sasa iko wazi kabisa kwamba Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond wako katika mahaba mazito, mahaba ndindindi, kama jinsi ambavyo Zuchu aliweza kuzungumza kwamba mahaba ndindindi katika upande huu wa mwezi wa mahaba ndindindi. Sasa bwana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kwamba kama familia mzee mzima Diamond inampenda sana Zuchu na kumheshimu, inamuona kwamba ni mtu muhimu sana kwa mzee mzima Diamond, kwa nini ilitokea ile issue pale Mlimani City? Lakini anaweza kusema kwamba ni kitu ambacho kilipangwa kwamba ile issue isitokee siku ile wapenda nao. Lakini habari ambazo zipo za chini chini kabisa kutoka katika familia ya mzee mzima Diamond zinasema kwamba ile issue ilipangwa kwamba ifanyike vile, lakini pia imepelekwa mbele kidogo, yani kwamba tarehe imepelekwa mbele kidogo, na hivi karibuni watatangaza tarehe ili mambo yale yaweze kutokea kama jinsi ambavyo yaliweza kupangwa. Kwa upande wa mzee mzima Diamond anasema kwamba kwa sasa inabidi afanye kitu ambacho ni kizuri kuweza kumfurahisha mama yake mzazi, akimaanisha kwamba kuweza kuoa, kwa sababu ni kitu ambacho kwa muda mrefu amekuwa akifikiria, lakini hakuweza kupata mtu sahihi kabisa wa kuweza kuishi naye. Lakini kwa sasa anasema kwamba Zuchu ndiye ambaye anafaa kabisa kuweza kuwa naye, kwa hivyo lazima aweze kumfurahisha mama yake mzazi. Kwa wale wote ambao hawezi kuamini hili swala, ni kwamba mama yake na Diamond huwa anatamani sana kumuona Diamond anaoa. Yani hilo ni swala ambalo kwa muda mrefu amekuwa akilitamani, licha ya kwamba watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba mama yake na Diamond huwa anamchagulia sana Diamond wanaume wa kuwa naye, lakini huwezi kuamini kwamba sio kweli kitu ambacho kinazungumziwa katika mitandao ya kijamii. Mama yake na Diamond ni mtu ambaye mara nyingi sana amekuwa akimshauri mzee mzima Diamond kuweza kuoa, na hilo ni swala ambalo Diamond amechukulia kwa ukubwa sana, hivyo kuamua kwamba lazima aoe na mtu ambaye anamuoa ni Zuchu, na hilo ni jambo ambalo watu karibu sana na familia mzee mzima Diamond wamelizungumzia swala hilo na kusema kwamba ni kweli Diamond pamoja na Zuchu wana mahusiano kwa muda kidogo, na ni jambo ambalo hata mama yake na Diamond ameweza kuwapa baraka zote kwamba inabidi waweze kufanya kitu kizuri cha kuweza kuvalishana pete, lakini pia mwisho wa siku kuweza kuoana na vitu kama hizo. Mashabiki wengi waliweza kuhoji kwamba kama ni kweli kwamba mamake na Diamond anatamani sana kumuona mzee mzima Diamond anaoa, kwa nini siku ile wapendanao duniani ambao Zuchu aliweza kuzungumza kwamba atamvishwa pete na mpenzi wake halikuweza kutokea lile jambo? Naweza kasema kwamba familia ya mzee mzima Diamond imejipanga vizuri kabisa katika swala hili na wala sio watu wa kuweza kukurupuka. Tunafahamu kwamba ile ilikuwa ni siku muhimu sana kwa upande wa Zuchu, na ni siku ambayo ya kufanya show na kurudisha shukurani kwa mashabiki zake, kwa sababu anasema kwamba siku anatambulishwa katika mziki mara yake ya kwanza kabisa kuperform, aliperform pale Mlimani City. Kwa hivyo kwa mafanikio yake makubwa ambayo aliweza kuyapata, ilikuwa ni lazima aweze kufanya hivyo kwa kuweza kupiga show kubwa pale Mlimani City. Kwa hivyo kwa wale ambao wanaelewa zaidi wanaamini kwamba ile ilikuwa ni upande wa show tu, lakini haikuwa inahusiana kabisa na masuala ya kuvisha pete na vitu kama hizo. Licha ya kwamba Zuchu aliweza kuzungumza vile, lakini naweza kusema kwamba ilikuwa ni katika upande wa kuweka attention mashabiki zake ili waweze kufuatilia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale Mlimani City. Ulikuwa ni usiku mzuri sana kwa upande wa Zuchu kwa sababu aliweza kuperform na aliimba na mama yake, aliimba na mzee mzima Diamond, aliimba na watu wote ambao walikuwepo pale Mlimani City. Tulishuhudia baadhi ya viongozi wengi pia walipata nafasi kubwa sana ya kuweza kuhudhuria katika ile shughuli ya Zuchu na vitu kama hizo. Kwa hivyo naweza kusema kwamba lile jambo ambalo Zuchu alipanga kulifanya pale Mlimani City halikuweza kufanikiwa kwa sababu ulikuwa sio wakati wake, lakini familia ya mzee mzima Diamond Inasema kwamba lile jambo limepangwa vizuri kabisa na litatokea tu, mashabiki wengi waweze kuvumilia katika hilo. Na kwa sababu Zuchu alifahamu kitu ambacho alikifanya, kwamba alizungumza kwamba atavishwa pete lakini halikuweza kutokea. Tulishuhudia kwamba alikuja kuomba radhi kwa mashabiki zake na kusema kwamba anaomba radhi kabisa kwa kile ambacho kiliweza kutokea, lakini hilo swala litatokea hivi karibuni, swala la kuweza kuvishwa pete na mzee mzima Diamond. Hicho ni kitu kizuri sana ambacho Zuchu aliweza kukizungumza, kwa sababu alifahamu kabisa lazima mashabiki zake watakuja juu katika swala ambalo lilitokea, lakini aliweza kuwatuliza kwa kusema kwamba anaomba msamaha kwa kila kitu ambacho kiliweza kutokea. Lakini familia mzee mzima Diamond imeweza kuahidi kwamba ni kitu ambacho kinakuja hivi karibuni. Kwa hivyo kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kitu gani ambacho kinakuja hivi karibuni, au sio? Ni kitu kikubwa kwa sababu swala la kuoa ni swala ambalo hata Mwenyezi Mungu amelihalalisha na ni swala ambalo linamfurahisha sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kitu ambacho Diamond anatarajia kukifanya hivi karibuni. Bwana, ni kitu kizuri sana kwa sababu mapenzi siku zote ni kitu ambacho ni kizuri na huwa ni kitu ambacho kinamfurahisha sana Mwenyezi Mungu, au sio? Bwana, katika hilo bwana sina la ziada, lakini nikukumbushe tu kama bado hujajiunga na sisi kwa kuweza kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ndio subscribe na kisha turn on notification, na kisha usisahau pia kutoa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, utakuwa umetisha ile kinomanoma.